Waswahili wanasema kwamba kula ujana kama meno bado ipo, au sio? Kwamba kula ujana kama meno bado ipo, manake ukizeeka meno yanatoka na nini, kwa hiyo unashindwa kama kutafuna nyama, unashindwa kama kula vitu fulani hivi unashindwa. So kuna baadhi ya vyakula unashindwa kutandika, au sio? Lakini ukiwa kijana basi kila kitu nafagia. Wanasema kula ujana kama meno bado ipo. Tunajua kwamba sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii sakata ambalo watu wengi bado wanalitolea macho kutaka kujua ukweli ni kuachana au kuachika kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond, au sio? Au kuvunjika kwa hilo penzi ni gumzo mitandaoni. Na by the way tunaona kabisa kwamba sasa hivi kila mmoja yuko busy na mambo yake. Diamond yuko busy na show zake, vile vile Tanasha Donna Oketch yuko busy na maisha yake mengine kabisa ambayo yameanza, yani anasema kwamba ni maisha mapya, au sio? Sasa Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho mimi nataka nikusanue kwa leo ni kwamba nimemwona ndani ya siku tatu nne zote amezitumia ipasavyo kuhakikisha kwamba anatoa zile stress za mapenzi, au sio? Unajua tena wanasema kwamba ukiachika, endapo usipokuwa strong, yani usipokuwa mkakamavu kwa namna moja au nyingine, unaweza ukayumba, au sio? Ya usipoyumba kimaisha, basi utayumba hata kimawazo. Wanasema hivyo watu kwa ambao wameshaachika, wenye experience na kuachika. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch imekuwa ni tofauti. Yeye ametumia muda wake mwingi sana kuhakikisha kwamba anaenda kwenye sehemu ambazo ni za starehe, au sio? Kuondoa stress na nini, kuogelea, lakini pia akiwa yeye pamoja na wenzake kwenda disco na nini, club tofauti tofauti, au sio? Kuenjoy, yani kuhakikisha kwamba anamsahau Diamond. Sasa mimi ngoja nikusogezee video hizi ambazo Tanasha Donna Oketch siku mbili tatu hizi waga kila siku anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii hapa hivi kuonesha tu kwamba kula alipo yupo okay. Kwa wale ambao wanahisi kwamba Tanasha bado anaumia moyoni mwake kwamba kamwacha Diamond au kaachwa na Diamond au kwa namna moja nyingine bado anamisi penzi la Diamond, basi Tanasha Donna Oketch anawahakikishia kwamba yeye hicho kitu hakipo kabisa akilini mwake. Kila siku anakuwa akifululiza kuposti video mbalimbali ambazo zinaonesha yupo maeneo fulani vya burudani, au sio? Au maeneo fulani hivi ya starehe. Sasa tuangalie hizo video ambazo leo tena akaweza kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. By the way, ameposti jana bwana, hizi si video za leo, kaposti jana night, au sio? Na alikuwa yeye pamoja na rafiki zake wakienjoy wakila burudani, walikuwa hapo Swahili Beach hapo, lakini wametoka hapo wameenda club, wamecheza, wamekula burudani. Tuangalie hizo video alafu tuje tuangalie sasa kwamba watu wanasemaje kuhusu maisha mapya ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ameenda kinyume kabisa na fikra za watu. Watu wengi walitarajia kwamba ataenda kuteseka, ataenda kuumia, lakini imekuwa ni tofauti. Tanasha ameprove wrong kwa wale watu ambao wanaamini kwamba yeye hana uwezo wa kujiendesha mwenyewe. Nisiwe mwongeaji sana, tutazame video tuje tuangalie hayo maneno ya watu yanasemaje, au sio?
Tell me, nitafika nyumbani saa ngapi? I'll make a food for saa ngapi? Unakula meat it's frozen.
Oh, beautiful.
Even sometimes I say, sometimes
For all those who don't know, can you imagine Swahili Beach has 10 swimming pools? We're not talking 1, 2, 11? Swahili Beach has 11 swimming pools. So I'm literally in paradise as we speak. And this is the best spot to be at when you're in Diani.
no.
You. Nice to meet you.
Nice to meet you, Lavender.
My name is Kote.
My name is Lavender.
Lavender. Like the plant.
Swahili Beach, guys.
Teppanyaki.
Teppanyaki Zanzibar, Swahili Beach.
Oh yes, baby.
Hashtag anti, hashtag.
This is so beautiful. Thank you, Chef.
Hola, thank you, Chef.
Welcome. Welcome.
I hope it tastes as good.
It's like we knew each other for ages. It just happens like that, you know? It just happens. Just some people, it doesn't just click.
That's very true. Just doesn't work.
Yeah.
Can't click with everybody.
Roll the car here, Amma. Should I roll the car here?
She goes what?
So we're sitting at the counter, right?
Mojo Jojo. He was my favorite.
5,
Mojo Jojo.
6, take it out that
Okay.
Roll it. Roll it to the heaven.
Hey, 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 okay. We accept. We accept. Oh, I'll need Fally Ipupa. It's going down. It's going down, baby.
Why? Something is funny.
It's going, oh. It's going down.
Bando. 10 GB?
You already know. Hello. Hey, sawa fine girl. Hey.
Sasa kama ambavyo umetoka kuziona video hapo, of course zinaonyesha kabisa kwamba Tanasha yupo sehemu ambayo ni safe, alafu sehemu ambayo yupo happy, au sio? Yani anajivunia mwenyewe kuwa pale. At the same time watu wengine wanasema kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch hii nafasi alikuwa anaitafuta kwa muda mrefu sana, kwamba labda alikuwa ameshachoshwa na mapenzi ya Diamond, labda alikuwa ameshachoshwa na manyanyaso ya familia ya Diamond, au ameshachoshwa na vitu vingi sana kuhusiana na penzi lake. Sasa haya sivyo alipoachana, ameonekana ni mtu fulani hivi ambaye mwenye furaha, yani maisha yake anatuonesha kwamba yamebadilika, au sio? Hayapo pale kama pale awali ambapo alikuwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wengi wameonekana kudropisha komenti zao hapa chini, na wengi wanaonekana kumsifia bwana Tanasha Donna Oketch kwamba kawa miongoni mwa wanawake ambao wameweza kustahimili mikiki mikiki za kuachwa, au sio? Au mikiki mikiki za kuachana na yule ambaye ulikuwa unampenda, au sio? Komenti ya kwanza hapa inasema kwamba Tanasha, waoneshe mama, wewe walikuzalau wakasema hautoweza bila Diamond. Sasa hivi umeweza, wanaanza kuona haya, au sio? Ya, huyu hapa anasema kwamba walizani hautoweza bila Diamond. Na kweli kuna watu wengi sana ambao walisema kwamba hawezi bila Diamond. Juma Lokole, Aristote walimcheka sana, wakasema hakuwa na hadhi ya kuwa na Diamond, sijui ni nini, aliwahi kupata mimba na nini. Watu wengi walitarajia au walisema kwamba Tanasha Donna Oketch alikuja kwa Diamond ili apate umaarufu, apate fedha, au sio, apate maisha mazuri. Ndio maana hata kipindi kile ambapo watu wameonekana kumzushia sana Tanasha kwamba ni maskini, watu wa kule Kenya walianza kuposti familia yake, au sio? Hakuposti yeye, lakini mashabiki zake tu wa kule Kenya walianza kuposti familia yake, jinsi ambavyo wanaishi maisha yao yalikuwa ni ya kitajiri sana. Kwa akasema kwamba Tanasha msimchukulie kizembe tu, si mtu wa mitandaoni, lakini ni mtu fulani hivi ambaye kwao wako vizuri, au sio? Ya, ni picha ambazo zinaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuonesha maisha ya Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kuna watu ambao walihisi kwamba bila Diamond Platnumz Tanasha hawezi, lakini sasa hivi ka prove wrong, kwa sababu kila siku tunamuona yupo katika viwanja tofauti tofauti akila burudani yeye pamoja na rafiki zake. Kuna mwingine akasema kwamba Tanasha wewe ni wetu, wewe uachane na Diamond anasema Tanasha wewe ni wetu, uachane na Diamond, uwe na Diamond, tutazidi kukupenda tu. Unaona huyu ni shabiki ndakindaki kabisa. Anasema Tanasha wewe ni wetu bwana. Kuna mwingine akasema kwamba unatafuta mbinu za kupunguza stress eh? Kwamba kula alipo Tanasha Donna Oketch labda anatafuta mbinu za kupunguza stress. Huyu hapa anasema kwamba anaona Tanasha kwenye mazingira ambayo asivyo anaonekana yupo ni mazingira fulani hivi ya kupunguza stress, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba unafanya yote tuamini hauna shida au sio? Watu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch anajaribu kututeka kisaikolojia kwamba anafanya yote ili kwa watu ambao wanaamini kwamba ana shida basi wasiamini kuhusiana na hicho kitu, au sio? And by the way ni maeneo fulani classic bwana, maeneo fulani classic sana. Niliweza kusikia mtu mmoja ananiambia kwamba hapo katika hiyo Swahili Beach ipo kwenye huko Mombasa, wanasema ni sehemu ambayo wanaendaga watu ambao ni matajiri, watu ambao wanajiweza. Wanasema pale kuna swimming pool kama 11.
Unaona, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kuona kabisa kwamba ni sehemu fulani hivi ambayo ni classic sana, au sio? Ni sehemu fulani ambayo ni classic mno, wanaenda watu ambao kidogo wako vizuri mfukoni. Sasa Tanasha Donna Oketch ameenda kule na amemaliza kuna sasa hivi siku ya tatu sasa, au sio? Ya, amemaliza siku ya tatu yuko huko. Na kila siku anaposti video tofauti tofauti, picha pia, akionyesha kabisa kwamba ana furaha sana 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 sana, ana furaha mno, au sio? E bwana, mimi ni sio mwongeaji mno nikakuchosha bwana, wanasema watu 2gether unaongea sana bwana. Mi bwana ni sio mwongeaji sana, unaweza kudropisha comment yako hapo chini na mimi nikapita nayo. Unasemaje kuhusiana na maisha mapya ya Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.